Katika tanzia nyingine, mtazamaji, ni kwamba mwanamume amepigwa na nguvu za umeme hadi kufa katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Mwanamume huyo alikuwa akichimba kisima na wenzake watatu ambao wamekimbizwa hospitalini baada ya kupata mshtuko na majeraha. Wakazi wa Eastleigh wamelalamikia ujenzi mbaya wa majumba na miundo mbinu mibovu ambayo inatatiza nyaya za umeme. Aidha, wachimba visima pia wameotwa kidole cha lawama kwa madai ya kujichimbia visima ovyo ovyo tu bila ushauri wa masorovea waliohitimu.
Huyo alikuwa jamaa wawili, huyu alikuwa ameshikilia, huyu ndiye alikuwa operator. Sasa hiyo stima imemrusha na akaanguka. Sasa huyu mwenye alikuwa amemshikilia pia akaanguka kidogo, but tukampeleka hapo ndani kwa hiyo chemistry akapata first aid na tukakuja kushughulikia wapi kurudi kwa huyu, kumbe ameshateti ameenda.
Huyu kijana saizi angekuwa na gloves, maisha yake angekuwa tuko nayo sahihi, lakini kwa sababu ya poor working conditions ambao wale wenye kuajiri they don't care, kwa sababu labda wanatafuta cheap labor ama labda wanatafuta vile ambavyo wanaweza nyanyasa maskini. Huyu kijana amekufa hapa ni maskini. Sasa hii ni kijana mdogo, alafu ni kijana ambaye alikuwa na bright future, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa mtu anaamua tu kijana afanye kazi bila hata viatu. Ukiona viatu zile amevaa ni viatu ambazo ni viatu hana gumboots, anafaa kuwa na safety gears.